Samsung Galaxy S10 na iPhone 11 zilitoka rasmi mnamo mwaka 2019. Wakati zinatoka, bei ya Samsung Galaxy S10 na iPhone 11 zilikuwa zinazidi milioni 1, ila baada ya miaka 5 tangu zilipotoka bei zake zimeshuka na nyingi ni used. Kwa sasa Samsung Galaxy S10 inauzwa kwa shilingi 450,000, wakati iPhone 11 ya GB 64 utaipata kwa shilingi 550,000. Bei zinatofautiana, ila swali la msingi, je, ubora wa Samsung S10 na iPhone 11 unaendana na wakati uliopo, ikizingatiwa kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia ambayo yametokea katika kipindi hiko cha miaka 5? Utapata hilo jibu katika hii video. Hii video imekuja baada ya kugundua kwamba simu za Samsung S10 na iPhone 11 zinanunuliwa sana kwa wakati huu, pamoja na kwamba kuna matoleo mengi ya daraja la kati ambayo kibora yanaweza yakaendana ama yakazidiwa kidogo na Samsung S10 ama iPhone 11 na kwa bei ambayo inaendana na hizi bei za simu hizi ambazo zinapatikana kwa zikiwa used. Kwa hiyo ukifuatilia hii video yote utaweza kufanya chaguo sahihi, kuchagua ununue ipi kati ya hizi simu za iPhone na Samsung za zamani ama simu mpya za madaraja ya kati ambazo zina ubora unaoendana na hizi simu za ambazo zimetoka katika miaka 5 iliyopita. Tuanze katika eneo la kwanza ambalo tuzungumzie processor, kwa maana kwamba tuangalie nguvu ya utendaji wa hizi simu na kwa huu wakati ambao uliopo. Ili uweze kufahamu uwezo wa kiutendaji wa simu unayotumia, kitu cha kwanza inabidi ufahamu aina ya processor ambayo imetumika kwenye kifaa husika. Samsung Galaxy S10 inatumia processor ya Snapdragon 855, wakati Apple iPhone 11 inatumia chip ya Apple A13 Bionic. Snapdragon 855 ina nguvu ya wastani kwa standard za sasa, ila ipo tofauti kidogo, japo kimuundo inaendana na processor iliyotumika kwenye simu mpya ya Infinix Hot 50 Pro Plus. Tayari hapa unaweza ukaona, yani muundo ambao umetumika katika simu za daraja la kati za Infinix Hot 50 Pro Plus unafanana na ule ambao umetumika katika simu za Samsung Galaxy S10 ambayo imetoka katika miaka 5 iliyopita. Sasa unaweza mwenyewe ukafikiria. Kwa ufupi, hii processor ya Snapdragon 855 iliyopo kwenye Samsung S10 inaweza ikacheza game nyingi tena kwa frame zinazofikia FPS 60. Game ikicheza kwa frame nyingi inakuwa na muonekano mzuri kama vile una rekodi video. Hata hivyo, Snapdragon 855 inapitwa na matoleo mengi ya simu mpya za daraja la kati zilizotoka hivi karibuni. Hali ni tofauti kidogo kwa processor ya iPhone 11, kwani hakuna processor yoyote ya daraja la kati ambayo imetoka hivi karibuni inayoifikia ama kuizidi Apple A13 Bionic mpaka sasa hii, kitu kinachoifanya iPhone 11 kuendelea kuwa shindani kwa simu nyingi mpya za matoleo ya daraja ya kati. Tuje sasa kwenye upande wa maboresho. Hapa tutaangalia kiwango cha mfumo endeshi mpya ambao simu hizi zimekuwa zikipata. Kama unavyojua, wakati iPhone 11 ilipotoka rasmi, mfumo wake endeshi rasmi ulikuwa ni iOS 13. Kwa sasa mfumo mpya wa iPhone ni iPhone 16. Kwa sasa mfumo mpya wa iPhone 16 ambao ndio simu mpya ya iPhone mpaka sasa ni iOS 18 ambao unaambatana na mifumo ya akili bandia ya AI. iPhone 11 inapata toleo jipya ambalo limetumika kwenye simu ya iPhone 16, hizi iPhone mpya, kwa maana kwamba itakuwa inapata iPhone 18, hivyo simu inaweza kupata teknolojia mpya za software. Upande wa Samsung Galaxy S10, wakati inatoka ilikuwa inakuja na Android 9. Toleo la sasa la Samsung Galaxy S24 linatumia Android 14 na muda si mrefu kwa baadhi watakuwa tayari wameshapata Android 15. Bahati mbaya ni kwamba Samsung Galaxy S10 inapokea mwisho toleo la Android 12 tu. Hii inamaanisha mifumo mipya ya faragha iliyopo kwenye Android 15 haitopatikana kwenye Samsung Galaxy S10. Maboresho mapya ya mifumo endeshi hutunza thamani ya simu na inaipa simu uwezo wa kupata maboresho ya teknolojia na kuimarisha usalama wa data zako kwenye simu. Ukubwa na uwezo wa betri ni eneo lingine la kuangalia sana na la muhimu sana.
Kwa wale ambao wananunua iPhone 11 na Samsung S10, kwa sababu kwa sehemu kubwa utakuwa unapata hizi simu zikiwa used. Ukubwa wa betri ya Samsung Galaxy S10 ni miliampere hour 3400, ni kiwango kidogo ukilinganisha na betri za siku hizi ambazo huwa na miliampere 5000. Wakati iPhone 11 ina miliampere hour 3110, pia ni ndogo vile vile. Kasi ya Galaxy S10 ina support wati 15, iPhone 11 ina support wati 18, ambapo kwa sasa simu nyingi kubwa husapoti hadi wati 120. Betri ya Samsung ikiwa mpya inakaa na chaji hadi masaa 10 ukiperuzi intaneti muda wote, na iPhone 11 inakaa na chaji hadi masaa 15 ukiwa unaperuzi intaneti muda wote. Kiwango hiki kama simu ikiwa mpya kabisa, lakini kama betri zikiwa zimeshatumika, basi afya ya betri lazima ipungue na huo uwezo hauwezi ukaufikia kwa sasa, na ni ngumu pia kupata hii simu ikiwa mpya kwa wakati huu. Tuende kwenye ubora wa kamera. Simu zote za Samsung Galaxy S10 na iPhone 11 zinatoa picha nzuri. Ubora wa picha unaendana na matoleo mengi sana mapya ya daraja la kati. Hizi simu zinaweza kurekodi mpaka video za 4K kwa kiwango cha FPS 60. Galaxy S10 ina kamera tatu ambazo ni lenzi za wide, ultra wide na telephoto, na zote zina megapixel 12 ambayo ndio standard hata mpaka sasa. iPhone 11 ina kamera ambazo zina wide na ultra wide, yani ina kamera mbili. Tukiachana na hayo, sasa tuangalie ulinganishi na matoleo ya simu mpya ambazo zimetoka hivi karibuni. Tuone kama hizi simu za Samsung Galaxy S10 na iPhone 11 zinakidhi mahitaji ya sasa kwa kutazama ufanano wa kiutendaji na maeneo mengine na simu mpya za madaraja ya kati ambayo yametoka hivi karibuni. Kwenye hiki kipindi cha miaka 5 mpaka 6, simu mpya nyingi zimeingia sokoni. Simu za sasa za madaraja ya kati kuna ambazo zina ubora kuliko matoleo ya juu ya miaka 5 iliyopita kama Samsung Galaxy S10 ama iPhone 11. Hizi ni baadhi ya simu, zipo nyingi ambazo unaweza ukanunua kwa sasa badala ya kununua simu used za Samsung Galaxy S10 ama iPhone 11. Kuna matoleo ya kati ambayo yanaweza kawa ni machaguo sahihi. Tukianza na ya kwanza ni Samsung Galaxy A35. Samsung Galaxy A35 imetoka mwaka 2024. Ni simu inatumia mfumo endeshi wa Android 14 na itakuwa inapokea matoleo mapya kwa kipindi cha miaka 4. Prosesa yake ina nguvu ya kiutendaji na ufanisi mkubwa wa utunzaji wa chaji kuliko hata Samsung Galaxy S10. Pia inapiga picha vizuri japo inarekodi video za 4K kwa kiwango cha 30 FPS. Betri lake ni kubwa na chaji yake inapeleka umeme wa wati 25 ambao hujaza betri kwa haraka. Toleo lingine ni la mbadala wa hizi simu used zinazonunuliwa kwa sasa na baadhi ya watu ni Xiaomi Redmi Note 14. Xiaomi Redmi Note 14 imetoka mwezi Septemba mwaka 2024. Inatumia prosesa yenye nguvu aina ya MediaTek Dimensity 7025. Inakuja na Android 14 japo haijaainishwa kupokea toleo la mbele, yani Android 15 na kadhalika. Betri yake ni kubwa na inaweza kupokea chaji ya kasi ya wati 45, hivyo betri inawahi kujaa. Kuna matoleo mengi yanayoweza kuwa mbadala sana, ni wewe kufuatilia sana kiundani, na kama unatembelea sana simunzuri.com utakuwa unafahamu simu nyingi ambazo zimeorodheshwa humo. Kwa kumalizia, uchaguzi ni wako kuchagua simu sahihi ya kununua. Kitu kimoja cha nyongeza, sio vitu vyote ambavyo simu za madaraja ya kati zimeipita hizi simu. Moja ya kitu ambacho hakipo kwenye Samsung na iPhone, Samsung S10 na iPhone 11 ni kukosekana kwa teknolojia ya 5G, ambapo sasa hivi karibu simu zote za madaraja ya kati nyingi zinakuja na 5G. Japo kwa Tanzania 5G usambaji wake haujawa wa kasi sana, Ila katika kipindi cha miaka ijayo 5G inaweza kaa inatumika na watu wengi tu. Ila iPhone 11 bado ni simu shindani ukilinganisha na Samsung Galaxy S10. Tunaomba subscribe kwenye channel yetu kwa sababu video tunazoposti zitakusaidia kununua simu sahihi na nzuri, na pia itakuepushia wewe kupoteza hela kwa kununua simu mbaya ambayo haikidhi vigezo unavyohitaji wewe. Subscribe sasa upate ufahamu na utaalamu kuhusu simu.